Hii ndo hali halisi baada ya mashabiki wa Young Africans timu yao kufungwa goli 2-0. Sasa kabla ya mechi kuisha, baada tu ya goli la pili kuingia, mashabiki wote wakaanza kutoka uwanjani, na hivi ndivyo hali halisi. Na fujo zilianza kutokea na maskari kabidi wafanye kazi yao na kutoka na mbwa baadhi na kuwatishia mashabiki ili tu kuweza kuweka usalama. Sasa angalia video hii ambao mashabiki walitoka kwa hasira wakiwa wamekasirika na wengine wakajikatia tamaa kwa matokeo ambayo timu yao iliweza kuyapata. Hii ni Savey TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment channel yako ili uwe mwanafamilia. Langu jina ni Savey Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Na kukaribisha na karibu tena katika channel yako nzuri.
Pale apangie kila kitu anapangiwa tu.
Shida nini kiongozi? Kiongozi, sema basi shida nini? Mbona umetoka umekasirika?
Hamna kocha hapa, ondoke kocha toke.
Tuongee basi kidogo kiongozi, tuongee kidogo, tuambie shida ni nini sasa? Shida nini? Sema madukuduku yako, shida nini? Mbona umetoka mmekasirika?
Hatujaridhika na matokeo.
Ndio.
Matokeo ni mabovu sana.
Wewe unadhani shida iko wapi?
Ninaona ni mfumo wa kocha.
Ndio.
Wewe unamtoa mtu kama Nzengeli ambaye anasaidia kupeleka mashambulizi, unamtoa Nzengeli ambaye wewe katika kiwango, unaweka watu ambao hawaeleweki. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kipindi cha kwanza wachezaji wamecheza dakika 20 za kwanza wamecheza vizuri. Lakini baada ya hapo wanacheza kawaida, slow sana, mpira uko chini sana. Hawashambulii. Tunaona kama mfano kama yule Prince Dube. Yule alikuwa sio wa kuanza, ibidi aanze Baleke. Dube yule ameonyesha nafasi ya kwanza kakosa, ya pili kakosa. Bado ameng'ang'ania mpaka dakika 90. Kocha tumuelewi. Yule Baleke seka mzuri, kwa nini asimuonyeshe Baleke? Atokea Dube.
Wewe unadhani shida iko wapi? Shida ipo kwa kocha.
Shida kocha aondoke, hatumtaki kocha.
Kwa mnataka kocha gani sasa?
Kocha aje mwingine, yule tumtaki.
Hii ni mechi yake ya kwanza, tunadhani kwamba ni sahihi kumfukuza?
Atoke. Licha ya kuwa mechi yake ya kwanza ile Yanga amekuta ikiwa bora sio mbovu. Lakini kwa leo matokeo kama haya inadhihirisha kabisa Yanga mbovu kabisa.
Ndio.
Na Yanga inaharibiwa na makocha, sio wachezaji wenyewe.
Kwa hiyo unashauri nini sasa?
Kocha.
Unashauri nini kwa timu ya Yanga?
Oya kocha sio, kocha sio. Benchi la ufundi waangalie, kocha hatumtaki kuanzia leo, aondoke.
Shukrani sana kiongozi.